Ndugu zangu watu wa Tana River, mnakubali tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ati kuna watu wengine wanafikiria kwamba watatufanyia maandamano ati Kenya isimame. Hii Kenya itasimama kweli? Kenya itasonga mbele, haitasonga mbele? Wale wanasema Kenya itasonga mbele, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie, hatuwezi. Mimi nataka niwaeleze jameni, hatuwezi kuruhusu taifa letu lifanyiwe karata ya pata potea. Watu wachukue, wafanye maandamano, walete maafa, walete uharibifu wa mali, wachome manyumba ya serikali, wachome mambo ya serikali kwa sababu ya mambo ya kibinafsi. Mimi nasema ya kwamba tutatetea katiba ya Kenya. Tutahakikisha kwamba kuna usalama katika taifa letu la Kenya. We will not allow a few people to destroy our democracy and to destroy our country. We are a peace-loving nation. We are a nation that believes in the rule of law. We will never allow a few people to cause mayhem, to cause anarchy, to destroy property, to burn down government buildings, to cause problems in our republic. We must stand together as Kenyans to defend our democracy and to defend our nation. Watu wa Bangale, tunaelewana jameni? Mnasema tusimame imara. Na nimewaambia wale wote, Kenya ni nchi ya demokrasia. Hawa wananchi ndio wanaamua viongozi kutoka MCA mpaka rais. Uongozi wa Kenya haiamuliwi kwa fujo, haiamuliwi kwa social media, haiamuliwi kwa maandamano, haiamuliwi kwa vita, haiamuliwi kwa kuua Wakenya. Uongozi ya Kenya inaamuliwa na Wakenya hapa kupitia demokrasia, na Wakenya wanajua vile ya kufanya hiyo kazi. Jameni, watu wa Bura, tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuungane, tupeleke Kenya mbele. Ndio juzi mimi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na nimesema Wakenya kutoka kila jamii, kutoka kila sehemu, kutoka kila mirengo, tutaungana ili tuhakikishe ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Kuna wale ambao wananiuliza maswali mingi. Mimi nataka niwaeleze, the interests of the Republic of Kenya come first before any other interest, political or otherwise.